Mahakama ya Leba hii leo imesitisha kwa muda uamuzi wa waziri wa elimu George Magoha kubatilisha uteuzi wa Profesa Kiama Gitahi kama naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Nairobi. Uteuzi wa Profesa Isaac Mbeche kama naibu chansela umefutiliwa mbali na mahakama hadi kesi iliyowasilishwa na Kiama itakaposikilizwa na kuamuliwa.
Orofa ya 18 katika jumba la University of Nairobi Towers na wasaidizi wa Profesa Isaac Mbeche wanaonekana wakiendelea na shughuli za hapa na pale licha ya mgogoro uliopo kuhusu uongozi wa chuo. Hatua ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kubatilisha uteuzi wa Profesa Kiama Gitahi kama naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Nairobi ukiibua vuta ni kuvute, Magoha akitetea uamuzi wake.
Is a council which acted in a manner that does not conform. Because they came to consult with me on Friday, I think, and there's a candidate they recommended. Then I told them, that's well, what I'm going to do is to consult. When I say consult, I can't consult downwards. I consult upwards.
Waziri anasema baraza la chuo chini ya uongozi wa Profesa Julia Ojiambo lilikosa subra na kumteua Kiama bila ya kusubiri jibu la rais.
Because even the current vice chancellor, who was appointed irregularly, is in that list of three. So it is the wisdom of the president which will come down to us, and we shall obey. And that process must be completed.
Licha ya kikao cha seneti ya chuo cha Nairobi kuidhinisha kuteuliwa kwa Profesa Mbeche kama kaimu naibu chansela hii leo, Profesa Kiama ameamua kupeleka kivumbi mahakamani na mahakama imempa jibu la kumtuliza moyo. Imesitisha uamuzi wa Magoha kubatilisha uteuzi wake hadi kesi aliyowasilisha isikizwe na kuamuliwa. Mahakama pia imefutilia mbali uteuzi wa Mbeche. Ofisi ya naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Nairobi ni ofisi muhimu sana, na ndiposa malumbano yapo, ikizingatiwa kwamba katika ofisi hii ndipo maamuzi kuhusiana na uendeshaji wa chuo hiki hufanyika. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.